Maisha haya ni ya mpito, tena yana muda maalumu mfupi tu. Ukisha muda wako unakufa, watu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kufa sio mwisho wa safari. Kulikuwa kuna kipindi uliishi tumboni kwa mama kwa muda tu. Ulipopewa roho tumboni kwa mama ukawa ni kiumbe hai, ulikuwa unakula, unakunywa, unavuta pumzi na unakwenda haja. Ni kiumbe hai mzima. Ulipomaliza muda wa kukaa tumboni kwa mama umetoka ukaja duniani. Kama umekuja hai ndo kama ulivyo sasa hivi hapa uko hai, ile method ya maisha uliokuwa unatumia tumboni kwa mama hapa inabadilika. Kwa hiyo umetoka kwenye step moja ukaenda kwenye step nyingine. Tena ulipokuja ulikuwa mdogo, hapa ukakutana na growth process, ukawa unakuwa hatua baada ya hatua, ukakuwa mwili, akili na kila kitu. Kimo kikaongezeka, mifupa yako ikawa inakuwa, mishipa ikawa inakuwa kwa mujibu wa ilivyokusudiwa. Ulipofikia kiwango hapa basi umeishia hapo. Haya hayakuja yenyewe, wala hujafanya wewe, wala hawajafanya wazazi wako. Wazazi hawakuchangia chochote ulipokuwa tumboni, wala hawajachangia chochote kwenye kukua kwako baada ya kuja duniani, ukapata development ya akili, siha na mambo mengine. Mchango wao kukusaidia chakula. Leo anaumwa sijui tumbo sijui nini, wakakupa drip water sijui deal water na hivi mpaka umekuwa mtu. Haya mengine unayoambiwa ndio ya msingi. Wewe ni makhluku, umeumbwa, unapaswa umtambue khaliq wako, halafu lazima uwe una muamala naye. Maisha yako ya hapa uwe unaamiliana na muumba wako mpaka utakapoondoka hapa.